Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu akizungumza na waandishi wa habari Januari 15 makao makuu ya chama hicho Magomeni, Dar es Salaam, amesema ukitokea wakati wanataka kujiunga ACT Wazalendo kutokea Chadema tunawapokea na tunawakaribisha sana kwa mikono miwili, kwa sababu biashara chama cha siasa ni wanachama. Kwa hiyo kitakuwa ni chama cha ajabu tukisema hatutawapokea wanachama. Narudia tena kusema ACT Wazalendo ipo tayari kuwapokea wapiganaji wote ambao wamekata tamaa, wamechoshwa, wamefadhaishwa kwenye vyama vyao. Kama umechoshwa na Chadema, ACT Wazalendo na kukaribisha kwa mikono miwili. UKICHOSHWA na CCM, ACT Wazalendo ndio nyumbani. Ukichoshwa na CUF, njoo ACT Wazalendo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Ado Shaibu. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu akasema yupo Wenje na Ntobi kikiwaka huko basi na wao waje. Mwingine sema da, sijui ACT walinikosea nini. Mwingine sema hatuwezi kuja ACT, tutabaki Chadema kozi kazi imeisha, labda watakuja kina Ntobi na ndugu zake, chama kimekikomboa tarehe 21, nguvu ya umma itaonekana Mlimani City. Lakini mwingine anasema ni kama fisi amefuata binadamu akitegemea mkono utaanguka. Lakini mwingine anasema mmezoea kamseleko, Chadema haifi, mtapokea Mbowe labda. Mwingine anasema ila watu hawataki fursa ipite hivi hivi kabisa. Mwingine anasema kwamba haya maneno si mageni kwenye siasa, nyie mchukueni halafu muone bala lake ndani ya muda mfupi. Mwingine anasema kwani ACT Wazalendo wana tofauti gani na CCM? Mwingine anasema mwambieni Msigwa. Mwingine anasema hata kwa dawa siwezi kuja huko. Mwingine anasema siasa zetu yani hakuna kitu watu wanaamini, ni kurundika kundi la watu tu. Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 30 wenye umri wa kupiga kura. Umeshindwa kuwashawishi, unatafuta watu waliohama vyama vingine. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekizungumza Ado Shaibu kuhusiana na wale ambao watakuwa wamechoshwa na CCM ama Chadema au CUF wanaweza kujiunga na ACT Wazalendo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.